Kwa hiyo ametoa hapa katika aya hizi shubha zilizowekwa na makafiri wakiwa na lengo la kuiumbua Qur'ani kuwa si maneno ya Allah. Watu wale wapumbavu wasiofikiri sana, akili zao zilizoshikiliwa na viumbe wenzao, wanaamini kuna watu wataalamu wajuzi wanawasikiliza sana maneno yao wakisema. Watu wengine akili zao zimeshikwa na watu wengine. Kwa hiyo wakiambiwa haya si maneno ya Allah, sababu na hoja, tizameni mifano ya kipumbavu kama hii. Allah hawezi kuongea lugha ya kipumbavu, haongei pumba kama hivi. Akataje nzi kwenye kitabu chake, akataje mbu kwenye kitabu chake. Ndio maana Allah akasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathala, Allah hawezi, haoni haya kupiga mfano, kuongea lugha ya mfano. Ma ba'udatan fama fawqaha, ulio kama mbu na ulio duni kuliko mbu, haoni haya kupiga mfano. Yeye anajua maslahi yake, manufaa yake. Wa hiya annahu jaa fil Qur'ani dhikru nahli, hoja za makafiri za kuiumbua Qur'ani na kusema si maneno ya Mungu kwa sababu hebu angalieni maneno kama haya. Hoja zao ni kwamba anasema shekhe, annahu jaa fil Qur'ani, zimekuja aya katika Qur'ani dhikru nahli, zikataja nyuki kwenye sura ya 16, suratu Nahli inaitwa kwa jina hilo hilo. Hasa Allah na mambo yote makubwa aliyoyamiliki akazungumzie nyuki. Kwa hiyo hii wakaona ni hoja ya kuiumbulia Qur'ani. Wadhubabi, pia kumekuja katika Qur'ani aya iliyotaja nzi, nzi huyu nzi, wakaona hapo wamepata hoja, hivyo Mungu akazungumzie nzi. Wal ankabut, pia kwenye Qur'ani kuna aya imemtaja mdudu buibui, the spider. Wakachukulia hii makafiri ni udhaifu wa Qur'ani kuwa si maneno ya Mungu, Mungu akazungumzie buibui. Wanamlu, pia kwenye Qur'ani kuna aya zimemzungumzia sisimizi. Unaona eh? Lugha za mifano ila akhirihi, na aya nyingine nyingi zilizozungumza mifano. Kwa hiyo ndo wakaona wamepata hapo cha kuikosolea. Mungu akazungumzie nyuki, nzi, buibui, sisimizi. Hana mambo mengine muhimu mazito ya kuongelea, akaongea vitu kama hivi dhaifu. Kwa wao ndo dhaifu, lakini Allah akivitumia hivi vitu dhaifu ana maana yake, na hiyo maana aliyoikusudia ndiyo kusudio lake iwe taaluma kwa wale anaowasemeshea huo mfano. Wakiuzingatia mfano wanafahamu kwa kina, akili zao zinawapeleka mbali, wakajua hapa pameongelewa kitu cha maana. Wa hadhihi al-umuru la yaliqu dhikruha bikalami alfusaha. Makafiri wamejenga hoja wakasema, kwa mifano kama hii ya wadudu wadogo wadogo hawa, hadhihi al-umuru, mambo haya yaliyotajwa kwenye Qur'ani, la yaliqu dhikruha bikalami alfusaha, kutaja vitu kama hivi kwenye kitabu muhimu kinachoitwa kitukufu, watu tu wa kawaida, wataalamu wa lugha, watu wa fasihi hawawezi kuzungumza vitu kama hivi vya kipuuzi. Watu tu wa kawaida, watu wa fasihi hawawezi kuzungumzia vitu kama hivi. Fadlan an kalami rabbil arbab, seuze yaambiwe ati ni maneno ya Mola, Mola wa waungu, Mungu wa waungu, Mungu mkuu. Watu tu philosophers, watu tu watu wa literature hawawezi kuzungumza vitu vya kipuuzi kama hivi. Seuze yaambiwe maneno haya ni ya Mungu mkuu, Rabbul Arbabi. Inawezekanaje? Sasa mtu mpumbavu, mimi na wewe tukikutana na watu walioandika maneno kama haya, inaingia unasema hii hoja kweli, Qur'ani si maneno ya Mungu. Mungu hazungumzi mambo ya kipuuzi, aache yake mengi makubwa, akazungumze sisimizi, amzungumze nzi, akamzungumze buibui. Lakini hebu nenda kwenye hizo aya zilivyozungumzwa, halafu izingatie maana yake.
Ndo utapofahamu haya maneno kweli ya Mungu. Faajaba Allahu. Kwa hiyo watu waliposema, walipotoa kasoro kwa kuzingatia hiyo mifano, faajaba Allahu, ndo maana Allah akajibu kuwajibu hao viumbe wake makafiri. Faajaba Allahu taala, akajibu Allah mtukufu, an hadhihi shubhati, kuzijibu hizi shubha, maneno yenye utata. Waradda alaihim, Allah akawajibu bi anna sighara hadhihi alashyai, udogo wa hivi vitu wanavyovidharau wao, la yuqdahu fi fasahati alqurani, haviwezi kuumbuliwa kwenye ufasaha wa Qurani. Udogo wa hivi vitu alivyovitumia yeye Allah kwenye maneno yake haviwezi kuiumbua Qurani, haviwezi kutia kasoro kwenye ufasaha wa Qurani. Ndo vimeipamba haswa Qurani. Hivi vitu wanavyoviona wao vidogo ndo vimeipamba haswa Qurani, na wenye akili wakasilimu kwa kuzingatia hivi ambavyo wao wanaviona vidogo. Wenye akili wamesilimu, wakanyenyekea nyoyo zao, wakaacha ubabe wao, wakakubaliana na ukweli wa Qurani kwa kutumia hii mifano. Na ndio maana Allah akasema yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Mifano hii hii wanapotoka kwa mifano hii wengi, lakini pia wako wengi wengine wanaongoka kwa mifano hii. Kwa hiyo unakuta mfano mmoja mwingine kaufahamu hivi na mwingine kaufahamu hivi, lakini mfano utabaki kuwa pale pale na hauwezi kupotosha au kudunisha au kudogosha maana na fasaha ya Qur'ani wa ijazihi, na miujiza yake. Bado hii mifano ndo inaipamba haswa Qur'ani kuonekana ni lugha au ni maneno ya miujiza. Idha kana dhikru lmathali, kwa sababu kutaja mfano, dhikru lmathal, kutaja mfano mushtamilan ala hikamil balagha au hikamin baligha, kutaja mfano kwenye maongezi kunahusiana na hikma ya hali ya juu. Umepigwa huu mfano kwa kumaanisha nini? Kwa kukusudia nini? Kwa mfano tuchukue mmoja katika hii mifano, tumchukue huyu buibui Al-Ankabut. Kwenye sura imepewa jina hilo hilo, Suratul Ankabut. Allah amesema mathalu alladhina yad'una min duni llahi, mfano wa watu ambao wanaabudia miungu isiyokuwa Allah, kwenye masanamu yao, kwenye mizimu yao, kwenye majini wao, wenye nani, chochote kile wanachoabudia. Lakini Mtume alikuja kupambana na watu wanaoabudia masanamu. Wanakwenda kwenye masanamu yao hawa Lata, Uzza, Manata, Hubal na wengineo, wako zaidi ya 300. Wanaomba maombi yao, wanatoa sadaka zao, wanafanya kafara kubwa kubwa kwenye masanamu. Sasa Allah ndo akazungumza kwa lugha ya mfano. Kama kuna mtu anatumia akili yake vizuri, auzingatie huu mfano. Mfano kwenye maongezi unamaanisha hikma kubwa sana inayopatikana kwa kuzingatia maana ya ule mfano. Kwa hiyo wanaoabudia kisichokuwa Allah, kamathali al-ankabuti, mfano wa wanaoabudia vinginevyo visivyokuwa Allah ni kama mfano wa buibui, spider, ittakhadhat baita, buibui aliyejijengea nyumba. Wao wameuona mfano wa kipumbavu, lakini wewe mwenyewe hapo unaponisikiliza, hebu uzingatie huu mfano. Allah ndo anaongea na viumbe wake, anawaambia mfano wa watu wanaoabudia miungu isiyokuwa Allah, mfano wa watu hawa ni kama buibui aliyejijengea nyumba. Mnamjua buibui anavyojenga nyumba yake? Aya ikasema wa inna auhana albuyuti, na hakika nyumba dhaifu zaidi. Auhana, Ni dhaifu zaidi. Wa inna auhana albuyuti, nyumba iliyokuwa dhaifu zaidi hapa duniani, la baitul ankabuti, wallahi ni nyumba ya buibui. Lau kanu yaalamun, kama watu wangekuwa wanajua. Sasa mtu mwenye akili yake timamu anachuma na kumiliki mali, anaitwa kiongozi, anawaongoza wengi binadamu wenziwe, halafu yeye anasema Mungu wake sanamu, na anawahamasisha wenzake wasije wakaacha kumwabudia Mungu wao sanamu. Sasa Allah anaambia huyu mwenye kuabudu sanamu huyu ni mfano wake, mfananishe huyu mwenye kuabudu sanamu, mfananishe na buibui aliyejijengea nyumba. Buibui katafuta eneo kwenye miti, baina ya mti na mti, au hata humu kwenye majengo tunayojenga humo tu, kizubao amejenga humo, kajenga nyumba yake. Lakini Allah anasema pamoja na kwamba akatumia gharama, wakati, nguvu, kajenga nyumba yake, bado nyumba ya buibui ni dhaifu, tena ni dhaifu kuliko zote. Inna auhana albuyuti, nyumba dhaifu zaidi katika nyumba zinazojengwa na viumbe, la baitul ankabuti, ni nyumba ya buibui. Lau kanu yaalamun, kama hawa watu wangekuwa wanafahamu, basi mfano wao ni mbovu sana. Wao wanaambiwa wako ovyo, wabovu, halafu watu ndo wanawaambia Allah kakosea, kasema maneno ya ovyo. Kumbe wao ndo wabovu kwa huu mfano, kwa sababu nyumba ina malengo. Nyumba inatumika kama stara. Ukishahangaika kutwa, unaingia nyumbani kwako na milango unafunga na madirisha unafunga, unajihakikishia usalama wako, umekaa mahala salama. Unaezeka, mvua ikinyesha uko ndani hurowi, nje kukivuma upepo ndani umesalimika na upepo. Lakini wewe nyumba ya buibui kajenga baina ya muembe na mpapai, ikinyesha mvua anaroa, yuko nyumbani kwake. Upepo ukivuma unamsukasuka, yuko nyumbani kwake. Jani la mpapai likianguka kutoka juu likipita kwenye nyumba yake linavunja nyumba yake, ajenge tena. Utamkuta anahangaika, anafuma tena upya. Alimradi yuko nyumbani kwake, nyumba haimsitiri kwa upepo, nyumba haimsitiri kwa mvua, nyumba haimsitiri na jua kali la mchana, kutwa yuko juani, hali ya kuwa yuko nyumbani kwake. Hasa ndo mshirikina mfano wake umepigwa kama hivi. Yeye anasema Mungu hajui kusema. Sasa hapa asiye akili nani? Kwamba huyu mshirikina kile anachokitegemea hakimsaidii chochote, yeye ndo mpumbavu, lakini hajui, anasema huyo alosema ndo mpumbavu. Sasa kwa mwenye akili anajua hapa Allah kawaumbua kweli washirikina. Akili yake inatulia, anakubaliana na haki. Lakini huyu mpuuzi yeye ndo kwanza anazidi kuharibikiwa, anazungumza ufedhuli, anazungumza kufru, anazidi kupotea. Kwa hiyo mifano yote iliyopigwa kwenye Qur'ani ina malengo. Wale wanaodiriki kuyafikia yale malengo ndo wananufaika na hiyo mifano. Wengine wanaojitia hamnazo ndo wanasema maneno ya ovyo, wakazidi kukufuru, wakakasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yastahi, hakika Allah haoni haya. Alhayau, neno la yastahi linatokana na neno alhaya, haya, hii haya ya kawaida. Alhayau, na hii haya, taghyiru ni kubadilisha, wankisaru na kufanya mambo chini ya kiwango kwa mapungufu. Ya hatari linsan, haya humkumba mwanadamu, humchukua mwanadamu, min khawfi ma yuabu bihi wayadham. Mwanadamu akishikwa na haya, haya yake huwa inampeleka kwenye kuliogopea jambo ambalo atalaumiwa, atachekwa, ataumbuliwa. Kwa hiyo huwa anaona haya kwa kuogopea mambo fulani kutoka kwa binadamu wenziwe.
Hasa na hawa kusema maneno yao ya ovyo, labda walikusudia Allah awe na haya na yeye, mifano kama hii asiongee tena. Sasa hii kumbe itaniaibisha sana, watanisema vibaya, watanicheka hawa viumbe wangu, kwa hiyo aache. Akamwambia hapana, inna Allaha la yastahi, Allah hatoona haya, haoni haya. An yadriba mathala, kupiga mfano, ma ba'udatan, hata unaofanana na mbu, fama fauqaha, na kitakachokuwa kiko duni kuliko huo mfano wa mbu. Haoni haya Allah kupiga mfano. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kuteremshwa aya hii, anasema shekhe, lamma dhakara Allahu ta'ala dhubaba, Allah mtukufu alipomtaja nzi kwenye kitabu chake hiki, wal ankabuta, na alipomtaja buibui fi kitabihi, kwenye kitabu chake, wa daraba lilmushrikina bihi almathala, Allah akatumia viumbe hawa wawili kuwapigia mfano washirikina. Weka some hizo aya zilizotaja mzi na kutaja buibui. Alipotaja Allah mifano ya viumbe hivi, akawapigia mfano watu wanaomshirikisha Allah. Dhahikatil yahudu, Mayahudi walicheka kweli kweli waliposikia hii aya inasomwa. Waqalu, halafu wakasema, ma yushabbihu hadha alkalam, ma yushabbihu hadha kalam Allahi, haya maneno anayoyasoma Muhammad kuambia watu wake hayashabihiani na kuambiwa maneno ya Mungu. Wao Mayahudi wanajua ni ahlul kitab, sio wapumbavu, lakini wanajua Qur'ani imeteremshwa kwa ummiyin. Walikuwa wanataka wawatie wasiwasi hawa ummiyun wasimkubali mtume wao. Wao wanamjua ndo mtume mwenyewe wa haki, na wanajua maneno yanayozungumzwa ni sahihi, lakini walikuwa wanatumia mbinu hizi kutaka huyu mtume wasiyemkubali wao asipate sapoti, watu wasimkubali pia aadhirike. Sasa Mayahudi wakasema maneno anayoyasema Muhammad hayashabihiani kuambiwa kuwa ni maneno ya Mungu. Wama arada bidhikri hadhihi al-ashyaa al-khasisa, na Allah kabisa hajakusudia katika kitabu chake kutaja vitu duni kama hivi. Sijui huyu jamaa huyu mtu wao huyu Muhammad ni kwa sababu ya ujinga wake hakusoma ndo anazungumza vitu vya kipuuzi puuzi. Sasa anapachika maneno ndani ya kitabu, anasema maneno ya Mungu, lakini Mungu hawezi kusema maneno kama haya. Sasa wao walikuwa wana malengo Mayahudi kutaka hawa ummiyun wasimkubali mtume wao, asikubaliwe Muhammad kama ni mtume, kwamba Mungu hawezi kuzungumza maneno ya kipuuzi kama haya. Fa anzala Allahu al-aya, ndo maana Allah akateremsha aya hii. Yaqulu ta'ala fi raddi ala mazaimi al-yahudi wal munafiqin. Allah amesema maneno haya alipoyashusha Allah kusema, alikusudia kuwaradi Mayahudi na wapiga debe wao wanafiki, wale Waislamu wasio na imani nzuri ndani ya jamii ya Kiarabu, ambao ndo walikuwa wanawapenda na kuwathamini sana Mayahudi, ndo walikuwa wanauziwa fikra hizi na wao ndo wanaozipigia debe wakazitangaza. Wakiambiwa na Mayahudi maneno, wao wanawaamini sana Mayahudi, na maneno wanayoambiwa na Mayahudi wanayafanyia kazi kuwatia wasiwasi watu ndani ya jamii ya Waislamu. Ndo tabia yetu tunavyoishi mpaka leo. Tunachukua propaganda za maadui wa dini, maadui wa Allah na maadui zetu, tunazifanyia kazi, halafu tunaidhoofisha dini na tunazidi kufanya mambo yanayotutoa nje ya njia ya sawa sawa, njia iliyonyooka. Kwa hiyo kaishusha hii aya Allah makusudi kuwajibu wanafiki, watu wasio na imani nzuri ya dini, ambao hubeba fikra za hao watu wataalamu Mayahudi.
Kasema Allah, inna Allaha la yastahi, hakika Allah haoni haya, an yadriba mathalan ma, kupiga mfano wowote ule ambao, mfano wowote uwao, haoni haya kupiga mfano. Ai, maana yake inna Allaha la yastankifu, Allah haoni kinyaa, hajisikii kuwa kajidhalilisha. Wala yamtaniu an yadriba ayi mathalin kana, wala maneno haya ya maadui zake hayatamzuia kupiga mfano wote utakaokuwa atakaoona unafaa kupigwa. Ataongea tu lugha za mifano waelewe wenye akili. Allah haoni haya kupiga mfano wowote uwao kwa sababu watu watamsema vibaya. Atapiga mfano wowote ule, bi ayi shay'in kana, kwa kutumia kitu chochote katika viumbe vyake. Atakachoona nitumie hichi atatumia tu. Saghiran kana au kabira, kitu hicho kiwe kidogo au kiwe kikubwa. Iko mifano ya vitu vikubwa vikubwa pia anazungumzia, na mifano ya vitu vidogo vidogo pia anazungumzia. Anapiga mfano mahala pake, anajua hapa watakaouelewa watanufaika na mfano huu. Haoni haya Allah kupiga mfano wote uwao. Ba'udatan fama fawqaha, kama mbu na kilicho zaidi ya mbu, ataongea tu. Sawaan kana hadha almathalu, sawa sawa huu mfano atakaotaka kuupiga uwe bilbauda, uwe una ukubwa wa mbu, au bima huwa dunaha, au utakaokuwa duni kuliko mbu, fil haqarati, kwa ule utwevu wake, wasighar, na udogo wake, kitu dhaifu zaidi, kidogo zaidi. Akiona hichi nitakipigia mfano, atapiga mfano tu, hazuiliki kwa sababu ya maneno ya watu. Fakama la yastankifu an khalqiha, kama ambavyo hakuona kinyaa kukiumba hicho kiumbe, si kaumba yeye, kaumba mbu. Na Mtume pia alikuwa anaongea kwa lugha za mifano. Kuna hadithi moja Mtume katika kutoa mifano akamtaja mbu, akasema lau kanat dunya ta'dilu janaha ba'udha ma saqa fiha kafirun jar'ata ma'i, kama hii dunia yote kwa ujumla ingelikuwa thamani yake inalingana na ule ubawa mmoja wa mbu. Mbu wengi wana mbawa mbili. Sasa ingelikuwa dunia inalingana thamani yake na ubawa mmoja wa mbu, basi kafiri asingekunywa maji hata gao moja hapa duniani na ukafiri wake. Allah angewapiga marufuku kutumia neema zake. Lakini ndio utawakuta watu wenye matanuzi, matajiri wakubwa wakubwa, wanastarehe sana, hata kuumwa kwao nadiri, hawaumwi. Nadra kumkuta anaumwa, kwa sababu dunia si kitu. Ubawa wa mbu una thamani kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Ndio maana imeachiwa tu mikafiri inafanya inavyotaka. Yaani watu wanadhulumu mpaka wenye kudhulumiwa wanachoka kuomba. Wanaomba dua, wanaomba msaada, dhalimu bado ndo kwanza anacheka. Anasema mimi havinishughulishi vya mtara vyenu. Hadi akisikia watu wamekusanyika wanaomba dua, anacheka hati wanaomba dua. Na kesho wafanyeni hivi. Unafanyiwa. Mpaka na wewe unakuja siku unaingia wasiwasi, lakini huyu Mungu yupo kweli? Kama yupo hivi mimi ananisikia hivi nikiomba au hanisikii? Kwa sababu dunia haina maana. Huyu jamaa akaachwa afanye vitu vyake. Na muda kapewa, kama kapewa aishi miaka 80, hapokonywi muda wake. Atatimiza miaka 80. Ikisha anaondoka. Siku ya malipo bado. Kwa hiyo kama umepata mtihani wa kudhulumiwa, huo mtihani utabaki kuwa mtihani kwako. Jawabu ya mtihani, wewe umepasi huo mtihani au umefeli? Sasa ukipewa mtihani ukifeli, imekula kwako. Unatakiwa ukipewa mtihani alafu ufaulu huo mtihani, ndo utakwenda kustarehe kukuta malipo yake huko siku ya malipo, sio hapa. Imefahamika hivyo eh?
Kwa hiyo Allah asema haoni kinyaa kupiga mifano, kuongea lugha ya mifano, hata uwe kama mbu au kitu kilicho kidogo zaidi kuliko mbu, dhaifu zaidi kuliko mbu. Kama ambavyo hakuona kinyaa kukiumba hicho kitu kidogo, basi kukizungumzia pia hataona kinyaa. Si vipo, sikaumba yeye? Yeye kaumba mbu, kamfanya anataga mayai, na maisha ya vidudu yanapita stage 4, tofauti na maisha ya wanyama. Mnyama anaumbwa tumboni kwa mama yake mpaka anakamilika. Akizaliwa kazaliwa yuko complete, anakuwa mdogo tu, halafu kuna growth process, anakuwa taratibu mpaka anakuwa adult, mtu mzima, lakini na sura yake ile ile. Ng'ombe anazaliwa ng'ombe, lakini hawa wadudu wadudu wanaanza kuwa ni yai, halafu inakuja stage ya pili larva, inakuja stage ya tatu wanaita pupa, halafu ndo anakuja kuwa adult, anafanana na yule mzazi wake. Kwa hiyo mbu anapita hizo stage 4, anataga yai, yai linageuka kuwa larva, larva inakuja kuwa pupa, halafu tena ndo anakuja adult mosquito, mbu kamili. Kaumbwa huyu. Sasa aliyemuumba aone kinyaa kumzungumza kiumbe wake? Wewe unaweza kumuumba huyu? Angalia mdogo kuliko huyo mbu. Si hivi karibuni tu na mpaka sasa tunasafa na COVID-19, kwani virus mkubwa kuliko mbu? Lakini kaitesa sana dunia, watu kwa maelfu wamekufa kwa virus. Sasa akizungumzwa virus useme ni mfano wa kipumbavu? Alichokifanya huyu virus cha kipumbavu. Sasa haoni haya, Allah kaumba viumbe vyake, itakuwaje aone haya kuviongelea? Kwa hiyo kama ambavyo hakuona haya, hakuona ni udhaifu kukiumba, hataona udhaifu kukizungumzia pia. Kadhalika la yastankifu, vivyo hivyo Allah hatoona kinyaa an darbi mathalin biha, kukipigia mfano kiumbe chake. Madam kakiumba, haoni kinyaa kukipigia mfano kwenye maongezi yake. Fa amma alladhina amanu, ama watu walioamini, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wakiukuta huu mfano kama wanauzingatia vizuri, waumini huwa wanajua huu ni mfano wa haki, umezungumzwa kutoka kwa Mola wao wa haki. Nasema hapa Allah kaongea, maneno yameenda shule. Ama almu'minuna fayalamuna anna Allaha haqqun, ama waumini huwa wanajua kwamba Allah ni haki. Moja katika majina ya Allah anaitwa Alhaqu. La yaqulu ghaira alhaqi, maadam yeye ni haq, haongei zaidi ya haki. Allah ni haki na alichokiongea ni haki. Waumini wanajua hivyo. Wa anna hadha almathal, na waumini hujifunza kwa kupitia hiyo mifano. Wanasema ama mfano huu min indillahi, kweli unatoka kwa Allah. Wanazungumza, wanaongea, wanasoma Qur'ani, wanazingatia walichokisoma, halafu wanakuja na jawabu, wanasema maneno haya kweli yanatoka kwa Allah, na hapa Allah ameongea haki tupu. Wananufaika waumini kwa mifano baada ya kuzingatia vizuri. Wa amma alladhina kafaru, ama makafiri, fayaquluna, wao kinyume na waumini. Kwenye mifano hii makafiri huwa wanasema madha arada Allahu bihadha mathala, ndo kakusudia nini Allah kwa kupiga mfano kama huu? Ndo kaongea nini hapa cha maana? Wa amma alladhina kafaru, ama waliokufuru, fayatajabuna, wao huwa wanastaajabu. Wayaquluna, na wanasema madha arada Allahu min darbi al-amthali bimithli hadhihi al-ashyai al-haqira, Allah ndo kakusudia nini kupiga mfano kwa kutumia vitu dhaifu kama hivi? Qala taala, Allah mtukufu baada ya kushangaa kwa makafiri viumbe wake mwenyewe anasema hivi, fi raddin alaihim, fi raddi alaihim, katika kuwaradi, kuwajibu, anasema mifano itabaki kama ilivyo, Na sitoacha kupiga mingine nikihitaji kufanya hivyo. Yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira, wanapotea wengi kwa mifano hii, kwa sababu huidharau na wakasema maneno ya ovyo, yakazidi kuwapa dhambi na kuwabaidisha na ridhaa ya Mola wao. Wayahdi bihi, na huongoka kwa mifano hii hii, kathiran, watu wengi wengine, wengi wanapotea na wengi wanaongoka. Yudhillu bihadha almathali kathiran min alkafirin likufrihim bihi, wanapotea kwa mifano hii makafiri wengi kwa sababu ya kuikufuru. Ule mfano akiukuta anaukufuru, kitabu chenyewe kizima kakikufuru, alafu akikuta na maneno kama haya anazidi kufanya dharau. Wayahdi bihi kathiran min almu'minina litasdiqihim bihi, lakini mifano hii hii inawaongoza wengi katika waumini kwa sababu wao huwa wanaifahamu na kuisadiki, wanaisadikisha, wanasema hapa Mola wetu kaongea jambo muhimu sana. Fayazidu ulaika dalala, hawa makafiri wanazidi kupotea kwa hiyo mifano. Wa haulai huda, na hawa waumini wanazidi kuongoka kwa mifano hii. Wale wanazidi kupotea na hawa wengine wanazidi kuongoka. Mifano ndo ile ile, hawa inawapoteza na hawa inawaongoa. Na hii mpaka kiyama kitakuja. Wewe utaona jambo ni la haki, utaling'ang'ania, utalifanya, mwenzako atakuona huko kwenye batili na yuko tayari kukuua kwa kushika hicho ulichoshika. Sema hao watu wakorofi sana, hao watu washenzi sana. Wewe ukishika haki kwa sababu umeiona ni haki, mwenzako ile ile anaiona ni batil, na tena yuko tayari afanye chochote. Hao watu washenzi, wajinga, wanatusumbua, wasumbufu. Kitu hujampa yeye, hujamlazimisha, basi hata wewe uliokiona faida yake kuchukua iwe shida. Si tuvumiliane tu hapa duniani. Wewe hujaona nilichokiona, acha mimi ninufaike na nilichoona, na wewe nufaika na ulichoona kinafaa. Tuvumiliane. Lakini taswira ya ulimwengu kwa sababu ya tofauti ya ufahamu wetu inatengeneza mazingira ya uadui, kama Allah alivyotuambia, alivyomwambia baba yetu Adam, ihbitu minha jamia ba'dukum li ba'din aduwwun, nyote shukeni, wewe Adam na huyu hasimu wako Ibilisi, mtakaa duniani nyote, mtaishi kwenye mazingira ya uadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo uadui hauishi. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, lakini hawapotei kwa kupigiwa mifano hii isipokuwa watu wahuni, mafasiki. Mafasiki wao ndo wanapotea. Wale watu ambao akili zao ziko salama, wao huwa wanafahamu na wanapata faida. Ma yudhillu bihadha almathali, hawapotei kwa mifano hii, au bihadha alqurani, au hawapotei kwa hii Qurani, illa alkharijina an taati llahi, isipokuwa wale waliotoka kwenye taa ya Allah, waliokataa kumtii Allah, wao ndo wanaopotea kila siku. Waliokubali kumtii Allah siku zote wanazidishiwa uongofu. Wama yudhillu bihadha almathali, hawapotei kwa mifano hii, au bihadha alqurani, au kwa hii Qurani, illa alkharijina an taati llahi, isipokuwa watu waliotoka kwenye utiifu wa Allah, wale watu wanaokataa kumtii Allah kwenye maagizo yake, hawa ndo wanazidi kupotea kila siku. Aljahidina biayatihi, watu wanaopingana na aya za Allah, aya zikielekeza jambo wao hawakubaliani kufuata maelekezo ya aya. Kuna vingine wakipewa ndo wanavifuata hivyo. Thumma addada taala awsafa haulai alfasiqina faqala, kisha baada ya hapo Allah ameorodhesha wasifu wa hawa fasiqin. Ukitaka kuwajua fasiqin ni watu wenye sifa hizi, wenye wasifu huu na huu na huu. Ila kwa leo inshallah, kutokana na muda itoshe hiyo aya moja, tutakuja kuendelea kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathala, hakika Allah haoni haya kupiga mfano ma wowote uwao, ba'udhatan fama fawqaha, iwe ni mbu na kilichoduni kuliko mbu.
Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, ama waumini huwa wanajua mfano huu ni haki kutoka kwa Mola wao. Wa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru, fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, wao husema Allah ndo kakusudia nini kupiga mfano huu. Yudhillu bihi kathira, kwa mifano hii hupotea wengi. Wayahdi bihi kathira, na kwa mifano hii hii huongoka wengi. Wama yudhillu bihi, lakini hawapotei kwa mifano hii au hawapotei kwa Qur'ani hii illa alfasiqin, isipokuwa watu waasi. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.